Pale ambapo tumepokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wetu. Mimi ni mtu wa Kipupu, hapo hapo Mikenge ambapo uamsho ulianza. Hatukujua jina la mtu, hatukujua kabila ya mtu, hatukujua ukoo wa mtu, hatukujua familia ya mtu. Tulijua tu ni Mkristo anayetufikia. Na hapo tulikuwa tukihudumia watu, lakini hatukuhudumia kama vile ninavyoona tofauti katika kambi hii. Mtu akifika, swali la kwanza, uko wa kabila gani? Uko wa familia gani? Hayo kwangu haitumikake. Kunatumika tu sisi ni waamini, sisi ni Wakristo, sisi ni wafuasi, sisi ni watu wa Mungu. Tulibaki na mama mmoja miezi 3 bila kujua kama ni kabila gani. Nikuja kumjua kabila ni humu ndani ya kambi hii, ya kwamba ni kabila fulani. Lakini tulimpokea kule kwetu Mikenge, akamaliza miezi 3 ndani ya nyumba yangu mimi. Lakini kwa leo hayo kwangu mimi situmike nayo. Ninaagiza hayo kwa sababu siku moja tusije tukaharibu kazi ya Mungu kwa sababu ya kuulizana ukoo na majina na vinginevyo. Kwa hiyo kwa kumaliza, mwenye kuwa na Biblia asome katika Injili kama ilivyoandika Marko sura ya 10 mstari wa 45. Marko sura ya 10 mstari wa 45. Marko, Injili kama ilivyoandika Marko sura 10 na mstari wa 10 wa 45
Marko sura ya 10.
na mstari wa 45. Huu mstari moja tu.
Sura ya 10 ya Marko mstari wa 45, maandiko yanasema hivi: kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe faida ya wengi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu Kristo asema ya kwamba yeye hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika. Na ikiwa nimefika hapa ama tumefika hapa, hiyo ndio kazi ambayo na sisi tutakuja kufanya. Tunakuja kutumika, hatukuja kutumikiwa. Kwa hiyo nitaomba kwa kila mmoja azingatie haya ambayo nimesema hapa, na wakati tutakapokutana usinione kama vile mtu wa ajabu. Tulilelewa na Askofu Byaene, yeye alikuwa protokoli katika nyumba yake. Mkiingia mwake yeye ndio protokoli na ni askofu. Kwa hiyo sisi wote ambao tumekutana hapa kwenye section ya Bethsaida tulelane kama vile ndugu, kama vile Wakristo, kama vile waamini na kama vile watu ambao hawana ubaguzi. Tuwe mtu mmoja tukizaminia katika upendo. Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli sina mengi ya kuongea, maana tayari nimeshaongea mambo mengi, ila tu nitakwenda kujionyesha kama vile tulijitambulisha kwa mara ya kwanza. Mke wangu, tunayo watoto 8 kwa sasa wanaoishi na wawili walifariki. Kati yao 8 kuna 4 wanaume na 4 wa kike. Sisi ni wakaaji wa kijiji cha Ode, klasta ya 8 na ploti ya 24, pembezoni tu ya shule ya Amitie, pale ndo nyumbani. Unapotoka barabarani unaingia barabara ile ya kwanza inaingia tu o ya pili pale, nyumba ya chini ya kwanza tu ndo nyumbani. Kwa majina naitwa Revera Tangacha Msafiri Isaki. Ni kweli kazi hii ya utumishi naweza nikasema ya kwamba Mimi nimepiga kengele, yaani si ndio wahubiri wa mahali, nimepiga kengele muda wa miaka 20 tangu mwaka wa 1998 hadi mwaka wa 2018 ndo nimependekezwa kuingia katika huduma hii ya upastori, na ni hapo nilihamishwa moja kwa moja. Tulipotoka conference nani pale Mwanza, tukarudi, nikatumwa moja kwa moja kwenye section ya Philadelphia. Hapo nilitumika nikiwa mjaribiwa. Hapo hapo tena nilipobarikiwa mara ya kwanza nikatumika hapo hapo Philadelphia. Lakini Mungu aliona kwamba pindi nimebarikiwa mara ya pili kuwa reverend, ikaonekana kwamba ninyanyuke nije Bethsaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Na kwa hiyo ninachowaomba kweli watu wa Bethsaida ni kwamba sisi tuwe baraka kwenu nanyi muwe baraka kwetu, na Mungu atubariki. Amen.
Amen.